Jamani, kipindi hichi leo naenda kufundisha jinsi ya kuimba acapella. Naenda kufundisha jinsi ya kuimba acapella ndani ya Cubase 5. Niimbe tenzi namba 25. Nita create new project empty, nita add to audio. Audio mono ziwe labda 11. Baada ya hapo nita select hizi zote, nitaenda kwenye F, nitachagua hivi, nitaweka ziwe pana kidogo. Baada ya hapo itabidi niende tu kwenye F hii hapa na niangalie hiki hapa, tegemea na nature ya tenzi yangu. Sasa hii tenzi, nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa. Sasa hii ni tenzi ya tatu ya nne, sio nne ya nne. Kwa hiyo itabidi ni click hapa, nibadilishe hapa, ni double click niweze tatu ya nne. Alafu ngoja tuone tempo. Kumbe nili click. Very sad. Tuanzie mwanzoni. Nimekombolewa na Yesu ali. Jambo baya sana, tempo bado ndogo. Acapella. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa ni abale kidogo, angalau kidogo, lakini japo hapo sasa pumzi tajika, pumzi kidogo tu. Nimekombolewa na Yesu aliyeni. Haya, inaanza kusolo hapo. Actually acapella haina kusolo. Kwa acapella mara nyingi huwa zifuatilie tu acapella, utakuta wanaimbaga wote. Kidogo sijafanya mazoezi ya sauti leo. Mwenye najishangaa eti tempo kubwa hii. Sijazoea kuimba nyimbo kwenye tempo kama. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia. Hapa kumbe mic iko bwana. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia. Nimekombolewa na Yesu.
Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa naye. Nimekombolewa na Yesu. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia. Nimekombolewa na Yesu. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake.
Mtoto wake. Wake. Sauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Mtoto wake. Aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Wake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Mtoto wake. Nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Nimalize tu kitu kimoja kwa sababu muda wangu hapa muda huo unakimbia kweli kweli bwana. Dakika 15 tayari. Acha nikufundishe kuongeza hizi effect Kuna aka kaherufi hapa unakabonya, unaongeza effect. Effect ziko nyingi, ngoja mimi nichague part ya audio ambayo nataka. Select tu, acha nichague hii part.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake.
Utaona kinacho
Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, mimi mwana wake kweli.
utasikia sauti
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake.
nyingine.
Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa bei ya mauti
Yake, nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake.
Kwa hiyo baada ya hapo tuna channel strip
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake.
hapa, kuna effect nyingine nazitafuta
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake.
Studio Equalizer 1 2 3.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa bei ya mauti yake. Hizi headphone nazosikilizia mimi zina shida kidogo. Hapo unaweza ukasave hii setting ulizoweka, labda unaweza kuweka acapela. Kama umeona vizuri nilivyo save, nimbonyeza hapa, imekuja hapa save present. Ukisha save hiyo acapela, unaenda tu hapa, kama hapa unaenda hapa, unaenda pale, Unatumia tu ile acapela bila kuseti tena. Naenda pale, tumia ile bila kuseti tena. Kwa sasa hivi sauti zako zitakuwa zinasikika tofauti kabisa.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa bei.
Na kelele nyingi sana zinasikika hapo. Hizo kelele unaweza ukazitoa either kwa kukata hizi audio. Ukifanya hivi kuna vipande vya hapo ambavyo havihitajiki. Kwa mfano huku mtu anaweza kaselect audio akaja kwenye mkasi akakata pale, kata pale, kata pale, kata pale. Hivi ni vipande ambavyo havina kazi. Kaja kwenye ufutio ule pale akafuta. Kwa mfano sasa tukikata hivi vyote mpaka huku chini, mpaka pale, mpaka pale, utaona kelele za hapo mwanzoni hazipo.
Nimekombolewa,
Lakini hata humu ndani ya sauti unasikia kama kuna kelele. Hapa ni unachagua unashusha hivi.
nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake.
Sasa hapa kuna maeneo humu ndani pumzi zinasikika humu ndani. Kwa mfano
Nimekombolewa na Yesu,
unasikia hiyo pumzi haitakiwi kusikika hapo.
Yesu aliyenirehemia, kwa
Hiyo pumzi haitakiwi kusikika. Maana yake unatakiwa ukate kila audio, ukate hizo pumzi uzitoe. Na hiyo ni kwa sababu ya mic ninayotumia, sio
nimekombolewa na Yesu.
mic ninayotumia sio condenser. Hapa inaonekana kabisa ni kwa mfano hapa hadi hapa ndio ile pumzi. Ukitaka kuamini kwa kweli hiyo ndio pumzi, tuweke zio zinasikika hizi audio mbili tu, tuweke single single, sikike hizi mbili.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa
Hapa kuna pumzi tena hapa inatakiwa itoke hapa,
aliyenirehemia, kwa bei ya mauti yake
hii pumzi inatakiwa itoke. Huo ndo mchakato mpaka unamaliza kazi.
nimekuwa mtoto wake.
Kwa hiyo kwa mfano sasa hapa hazisikiki hata kelele.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa na Yesu Aliyenire.
Hapo unafanya mpaka umalize, una export audio MP3.
Nimekombolewa na Yesu.
Maana yake hizo pumzi unazosikia ni sauti hazijatolewa pumzi. Ukimaliza una export audio mix down, unaweka jina, unachagua sehemu kwa kwenda hapo, una export. Mi audio yangu ni ndogo tu, na export faster. Hapa ishamaliza ku export mia kwangu audio yangu acapela, sijui iko wapi hapa. Hii hapa.
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia.
Unasikia hizo pumzi. Hii project huko ukitaka una save, una save. Ukitaka unaachana nayo kama huna kazi nayo. Kuisave ni wakati mwingine unaweza kuwa unahitaji. Mimi naishia hapo leo.